Karibu mpenzi mtazamaji katika ZEC Online TV. Naitwa Mohamed Idris Haji. Leo tupo katika soko la Darajani kwa lengo lile lile la kuzungumza na wananchi juu ya uandikishaji wa wapiga kura wapya awamu ya pili ambao unatarajiwa kufanyika tarehe mosi mwezi wa pili 2025 na kumalizikia tarehe 17 mwezi wa tatu 2025. Karibu. Vipi, fresh sio? Niambie. Fresh. Niambie kiongozi.
Safi sana.
Mimi naitwa Mohamed Idris.
Mimi naitwa Awazi Hamisi Ame.
Bwana Awadhi, Tume ya Uchaguzi inatarajia kuandikishwa wapiga kura wapya. Vipi, unafahamu nini kuhusu uandikishaji wa daftari la wapiga kura wapya?
Mimi ninachofahamu kuhusu uandikishaji wa daftari la wapiga kura wapya, nahisi kwamba wale vijana ambao hawajawahi kupiga kura au wale ambao wazee au watu wazima ambao washafikia katika umri wa kupiga kura lakini hawajaandikishwa katika daftari la kupiga kura, na nafahamu kwamba wanatakiwa wende wakajiandikishe ikiwa wana vigezo sahihi vya kupata daftari la kupiga kura.
Bwana Awadhi, umezungumzia vigezo. Je, unavijua vigezo vya mtu ambaye anatakiwa ajiandikishe?
Ndiyo, baadhi ya vigezo unavifahamu.
Kama vipi?
Kwanza, anatakiwa ajiandikishe ambaye tayari kashafikia katika umri wa kujiandikisha kupiga kura.
Ndio.
La pili, ikiwa ana taratibu zote ambazo zinastahiki kwenda kujiandikisha katika kupiga kura. La kwanza akiwa ana kitambulisho cha Mzanzibari, au kama hana kitambulisho cha Mzanzibari, akiwa kwamba tayari kafikia umri wa kuishi au kakaa muda wa miaka kuanzia 5 mpaka 10 kwamba yupo Zanzibar, anastahiki kwenda kujiandikisha katika daftari la kupiga kura.
Ndio. Bwana Awadhi, umeshajiandikisha?
Bado mimi sijajiandikisha
Kwa nini hujajiandikisha Bwana Awadhi?
kwa sababu sina hivyo vigezo ambavyo vinatakiwa kwenda kujiandikisha katika daftari la wapiga kura.
Kigezo kipi huna?
Kwa sababu natakiwa kwanza uwe na kitambulisho cha mpiga kura, hicho mimi sina.
Ndio.
Na la pili, ukitaka kwenda kujiandikisha au kufuatilia lazima uwe na cheti cha kuzaliwa au uwe na kitambulisho cha Mzanzibari. Kwa hiyo hivyo vitu mimi sina.
Kwa nini huna? Je, ushafanya taratibu za kufuatilia hichi kitu?
Ndiyo, nishai kufanya taratibu za kufuatilia kitambulisho, nishai kufuatilia taratibu za cheti cha kuzaliwa, lakini imeshindikana kukipata kutokana sijakamilisha taratibu za kukipata hicho cheti cha kuzaliwa.
Ndio. Okay, tarehe mosi mwezi wa pili tume itafanya uandikishaji wa wapiga kura wapya. Je, unadhani utakuwa ushakamilisha taratibu mpaka kipindi hicho?
Inshallah, nategemea itakuwa nishafanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Una wito wako kwa vijana ambao bado hawajajiandikisha?
Wito wangu kwa vijana ambao bado hawajajiandikisha, wanapaswa wajiandikishe kwa sababu hiyo ni haki ya kila mtu kuchagua anayempenda.
Ndio.
Kwa hiyo kama una vigezo vyote unapaswa ujiandikishe, na haswa vijana.
Asante Bwana Wazi kwa ushirikiano wako.
Sawa, inshallah.
Mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV, hadi hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha ZEC Mtaani. Tukutane tena katika kipindi kama hichi. Kwaherini.